Operesheni ya kusaka wavuvi haramu ilianza Septemba 21, lakini inadaiwa baadhi ya watendaji wa serikali hawakuridhika na operesheni hiyo.
Nimefanya tarehe 21 zoezi, nikatoa taarifa kwa maandishi kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji na nikamwambia nimekamata kokoro moja. Asubuhi hiyo hiyo nikaendelea zoezi, nikakamata nyavu za timba. Na mpaka sasa, jana wakati naendelea doria ile, nashangaa watu kutoka Katani wananivagaa ofisini kwangu na wakinizuia huku wakitaka kunikamata.
Mwenyekiti wa kitongoji Simon Kinasa anatuhumiwa kuomba rushwa na aliposhindwa kupewa kiwango alichohitaji ndipo akakamata matenga samaki.
Kwani anaomba hiyo nani 50,000 ya nini? Wakasema kwamba amesema 20,000 ni ya mtendaji. Sikubaini ni ya mtendaji gani, wa kata au wa wapi sijui.
Naomba kwamba haya matengo uliyokamata kama yakamata kwa nia njema, ni vizuri tukapeleka kituo cha polisi kwa ajili ya hatua za kisheria. Basi mwenyekiti wa kitongoji akakataa kata kata.
Wanaulizwa maswali ambayo majibu hayaridhishi.
Je, baada ya kuwa mmetoka pale kwa mwenyekiti wa kitongoji, mliona kwamba hakuna sababu yoyote ya kuwafuata wale ambao wamekamatwa nao samaki? Moja. La pili, je, hamkuona vyombo hivi ambavyo vilihusika katika hiyo samaki kama vilikuwa na sababu ya kukamatwa na vyenyewe?
Hao samaki mliokuja kuwakatia ile jioni, haya matenga wala sio. Kwa sababu kwanza samaki wamepungua sana, sijui sasa kama ndio samaki wenyewe ndio katia au sio.
Amri inatolewa.
Badala ya kuwa wasaidizi wa serikali, mmekuwa wasaidizi kwa upande wa walanguzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mnakuwa chini ya ulinzi. Kaa chini.
Wananchi wanazungumzia hali halisi ya maeneo ya ziwani.
Kabla ya bibi samaki hajatoka hapa, alikuwa amechukua hela kwa wavuvi kule nyuma shilingi 800,000. Kumuuliza hilo alinitukana.
Kwa sababu hatujui mapato na matumizi ya ushuru ambao unatokea sehemu hii, sisi kama wakaaji wa hapa, na utusaidia kwa ajili ya maendeleo ya hapa.
Doria fupi inafanyika ziwani na wenye nyavu haramu wanakamatwa. Nyavu haramu zilizokamatwa kwa muda mrefu zinateketezwa, ambapo kuna kokoro za dagaa 70, kokoro za kuvuta nchi kavu 57 na timba 300.
Kwa hiyo kwa namna hii najua wananchi watanipa ushirikiano na hawataki uvuvi haramu, wanataka samaki waweze kupata katika eneo lao. Kwa hiyo mimi na uhakika kwamba hatua hii ni hatua muhimu ya kufungua ufunguo kwenda mbele.